Wananchi ni kusumbua kila wakati. Niona hizi masimu yote yenye imepigwa. Kila wakati ni simu, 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 simu. Asubuhi nikiamka napatana na simu. Usiku wa manane napata simu.
Na vyenye uchumi iko chini. Nani? Na vyenye uchumi iko chini. Na tulichagua kama mimi nilipigia mkubwa na imagine alipita. Si alichukua kiti kwanza, inabidi nimpigie anitumie kakitu. Hebu ngoja nimpigie. Itabidi anitumie sababu nilimpigia kura yangu. Anadhani ni ya bure hiyo.
Nani huyu amenipigia simu? Saa hii acha niangalie. Sababu sijui anasema aje huyu. Watu siku hizi wanasumbua. Ati kwa sababu walinipigia kura sasa lazima wanisumbue na masimu kila wakati. Hello? Hey, unasema aje? Ati uko na shida? Shida gani hiyo? Hiyo ni kitu kidogo sana. Hiyo ni kitu kidogo sana, nitakuonyesha venye tutafanya. Lazima nishughulikie wananchi. Si mlinipea kura? Nitawashughulikia vizuri sana. Okay. Sawa. Sawa. Yeah.
Hello mkubwa. Habari ya asubuhi. Aki mtoto wangu amefukuzwa shule. Aki na sina chochote, hata sijui niende wapi nirudi wapi. Aki si unitumie kakitu nimrudishe shule. Aki niekee tu kwa hiyo namba, niekee tu nimrudishe juu aki hata mtihani inaendelea aki.
We fanya hivi, enda kwa ofisi yangu, uende ueleze mashida yako hapo. Nitasema uwekewe milioni 3 uende usomeshe mtoto wako. Utawekewa milioni hiyo 3 kwa akaunti yako. Ah. Okay, sawa.
Hello mkubwa. Nimeenda kwa ofisi yako. Nimepata watu wako hapo nikaandikiwa check. Haki nimefurahia sana, ninashukuru haki. Mungu akujalie. Haya, nimeshukuru sana haki. Asante, asante sana.
Nilikuambia siwezi kuangusha kwa sababu mlinipea kura. Nilifurahia sana. Mwambie. Kwanza nikule mahindi. Yaani wananchi.